Vizuri ya, ilikuwa ni ushindi nzuri dhidi ya Qatar. Mechi ilikuwa ni nzuri, Wakenya tulicheza poa. Ni game ilikuwa haikuwa rahisi kwa sababu tulikuwa tunacheza ugenini, lakini wachezaji wote walijituma. Pia tunashukuru pia benchi letu la ufundi pia walikuwa na mawaidha nzuri, na Wakenya pia wale wote walijitokeza kwa idadi mkubwa pale Qatar wakatushabikia, na ilikuwa ni mechi moja nzuri, na tuna hope tunaweza endelea kucheza mechi dhidi ya wapinzani kama hawa na tuweze kuendelea kuperform vizuri, kuendelea kucheza mechi za kirafiki nyingi so that tunaweza kuprepare vizuri so that tukikuja World Cup qualifiers in November then tutakuwa tuko ready.
I don't know how it feels for the Kenyans. I know how it feels for the Kenyans in Qatar. Happy that they get proud, that they get self-confident, because I know how it is to live as foreign in another country. So now they have something which make me even make change their lives there, because they cannot go out really with real proud. So about the game, we played well. What we have done very well is that we changed also how we play from behind, how we open the game, how we change the sides. So Qatar had nearly no chance to really press against us. We break all pressing what they have done. We will see. Every match has its own story. Important is for me how the team is developing, how the players react to what we are doing in training, how they adapt. So, like I said, the players are in a good way. They try their best, and we will see what will the future bring.